Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi, Esma Platnumz, Mama Dangote na Hamisa mwana wa Mobeto. Moja ya posti ambayo ameiposti dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kushare picha pamoja kati ya Esma Platnumz akiwa na mama yake kipenzi ambaye ni Mama Dangote, kisha akaposti picha ya Hamisa mwana wa Mobeto, lakini akasema kwamba Esma ni mtu mbaya sana. Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz ni mtu mbaya, ni mtu mbaya sana. Hakuishia kuandika hivyo tu, alikuja akaandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na issue hii inayoendelea kati ya Esma Platnumz na Hamisa Mobeto. Alikuja akasema kwamba hivi karibuni mwanadada Esma Platnumz alionekana akijibu swali la shabiki yake alipoulizwa Insta Live. Esma aliulizwa swali, ni kitu gani kinasababisha yeye na Hamisa Mobeto kutopikia chungu kimoja licha ya Hamisa Mobeto kupata mtoto na kaka yake Diamond Platnumz? Ni kitu gani kinasababisha yeye na Hamisa Mobeto kutopikia chungu kimoja? Wakati huo Hamisa Mobeto amepata mtoto na kaka yake Diamond Platnumz. Esma Platnumz akaja akajibu akisema kwamba mimi na Hamisa Mobeto huwa tunakutana sana saluni, hatuna tofauti yoyote kati yetu, ni nyie tu watu wa Insta mnadhani hatuko sawa. Hayo ndio alikuwa ni majibu ya Esma Platnumz. Sasa Mange Kimambi akaendelea kwa kusema kwamba ukiwa mtu mwenye utindo wa ubongo wenye afya utakubaliana na mimi kwenye hili nitakaloongea. Ukiwa mtu mwenye utindo wa afya ya ubongo basi utakubaliana na Mange Kimambi kwa hiki anachoenda kukizungumza. Alikuja akasema ya kwamba Esma ni mtu wa kwanza kumchukia Hamisa akiungana na Mama Dangote. Tena ni watu wasiopenda kumwona Hamisa Mobeto akifanikiwa, akiwa na furaha hata siku moja. Unaambiwa Esma Platnumz ni mtu wa kwanza kabisa kwenye familia ya Diamond Platnumz kumchukia Hamisa Mobeto akifuatiwa na Mama Dangote. Tena hawapendi Hamisa Mobeto awe na furaha katika maisha yake. Ni watu ambao wanachukia mafanikio ya Hamisa Mobeto, wanachukia kuona Hamisa Mobeto ana furaha. Akaendelea kwa kusema ya kwamba pia issue ya Hamisa na Diamond kuachana chanzo ni chao. Leo anatoa wapi nguvu ya kusema yeye na Hamisa wako sawa? Mimi nachojua Hamisa hapendi kujipendekeza kwa watu kama wanawake wengine waliozalishwa na Diamond Platnumz. Hao akina Esma wanapenda kunyenyekewa sana. Unaambiwa moja ya wanawake ambao hawapendi kujipendekeza kwa watu ni pamoja na Esma, ni pamoja na Hamisa Mobeto, kama ilivyokuwa akina Zari the Boss Lady, Tanasha Donna ambao wote wamezalishwa na Diamond Platnumz. Lakini Esma Platnumz unaambiwa ni watu ambao wanapenda kunyenyekewa, ni aina ya binadamu ambao wanapenda kusujudiwa, ni aina ya binadamu ambao wanapenda wanyenyekee ili wakuweke upande wa maisha yao. Usipowanyenyekea tu wanakuchukia na kukuweka mbali kabisa na maisha yao. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mange wa Kimambi akidai ya kwamba Esma sio mtu mzuri, Esma ni mtu mbaya sana, Esma ni mtu ambaye anapenda kunyenyekewa. Esma ni moja kati ya wanawake ambao walisababisha Diamond Platnumz na Hamisa Mobeto waachane. Leo anatoa wapi nguvu za kuzungumza akidai ya kwamba eti wako sawa, wanakutana sana saluni, wanazungumza, ni watoto wa Instagram ndo wameanzisha bifu hili. Sio kweli. Mange Kimambi anakuambia yeye anachojua Ni kwamba Esma Platnumz ndo mtu wa kwanza kumchukia Hamisa mwana wa Mobeto. Hebu acha tudodose dodose maoni ya wadau mbalimbali walioandika hapa kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa mkigombanisha watu ndo mnapata kula kwenu, ama ndo kazi ya umbea, hamjui kusifia ila ni kugandamiza tu watu. Mange Kimambi, oh, kazi yenu nyinyi, unaambiwa kazi yetu, kazi yenu ni kugandamiza watu ili tupate kula, ili mpate kula. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi mwenyewe nilishangaa kuiona ile live, eti mimi na Hamisa tuko sawa kweli. Ya Mungu mengi jamani. Lakini hii familia ni ya wanafiki tu. Hii familia inapenda kunyenyekewa. Familia ya wanafiki, familia inayopenda kunyenyekewa sana. Maoni ya wadau hayo, wanaambiwa familia ya Diamond Platnumz ni familia ambayo inapenda kunyenyekewa kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote yeye amesema hawana ugomvi wowote. Mimi sijaona kosa la Esma Platnumz hapo. Yeye hajaona kosa la Esma Platnumz. Yote kwa yote, kwa sababu amesema wako sawa, hebu waache waendelee kuwa sawa. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingine.